Zetu ni kwamba mila na dhana potovu kuhusu matatizo ya ugonjwa wa kifafa katika kaunti ya Busia vimepelekea ugonjwa huo kuwa donda sugu, huku wagonjwa hao wakipuuzwa na hata kutengwa. Wengi wa wakazi Busia huchukulia tatizo hili kama mikosi mibaya kando na ushirikina. Hali hiyo imechangia ongezeko la wagonjwa wanaoaga dunia wanapopata shambulizi la ugonjwa huo. Mwanahabari wetu Robert Malala anaikamilisha taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia.
Kutokana na hali ya kupuuzwa na walezi wao. Aidha, imebainika kuwa maeneo bunge ya Matayos na Budalangi ndiyo yanayoshuhudia idadi ya juu ya wagonjwa wa kifafa kote katika kaunti ya Busia, asilimia kubwa wagonjwa hao wakikosa kupewa malezi bora inavyohitajika.
Huyu mtoto ataenda shule na atakuwa mtoto mzuri.
Katika eneo bunge la Teso Kaskazini, baadhi ya wagonjwa wanasimulia changamoto zinazowakumba zikiwemo gharama juu ya madawa kukabili makali ya kifafa.
Pata hizo madawa pia ni pesa, inabidi tunanunua, na saa zingine tunalemewa na hizo pesa za kununua hizo dawa katika matibabu yetu. Sasa ndio tunalemewa kwa upande wa pesa.
In 2003 I was diagnosed with epilepsy. Nilipelekwa Lupe, nikashughulikiwa, ikawa sio nzuri, nikateseka tu hivyo mpaka nikafika 2014 ndio nilipelekwa KNH. Sasa from there sasa ndio nikapewa madawa yenye stahili, nikarudi sasa baadaye sasa nikakuwa na morali ya kusoma.
Shida yangu ya ugonjwa, nimezaliwa kama bado mdogo sana, lakini sasa hivi limefikia inachemukanga tu, saa ingine kama mwezi naenda kutoka inakuja inachemuka kabisa, nakaa kama wewe inakuwa kama mwenda simu.
Eneo hili la Teso Kaskazini lina jumla ya wagonjwa 247 ambao hupokea matibabu, huku asilimia 70 ya wagonjwa hao wakikosa kutilia maanani matibabu hayo.
Kulingana na utafiti ambao ulifanywa mwaka jana, tunafahamishwa ya kwamba thuluthi tatu ama a quarter, a third of these patients huwa wanarudi appointment zao ambazo tumewaambia warudi watuone. Hiyo ni kidogo sana, si ndio? Kwa sababu out of 247, only a third, if only a third are coming back for their reviews, it means we are losing these other patients, and the time they are coming back, they will come back when the complications have really advanced.
Takwimu kutoka kwa idara ya afya kaunti ya Busia zinaashiria kwa ugonjwa huo umeongezeka kutoka kwa wagonjwa 1820 mwaka 2023 hadi wagonjwa 1900 mwaka 2024, ongezeko hilo likichangiwa na malezi duni mbali na kukosa kutafuta matibabu katika vituo vya afya.
Of the challenges that we face, the most common is myths and misconceptions. There's this perception that epilepsy is caused by, it's a curse, or it's a witchcraft, or it's a evil spirit. So not knowing that epilepsy is a condition that can be treated and patients can recover. And the good thing is that the medication for epilepsy are provided free of charge in our public health facilities. Medication is taken for a long time, over a number of years.
Crispin Odur ni daktari wa kifafa kutoka hospitali ya rufaa ya Moi na amesema kwa lengo la kuadhimisha siku hiyo ni kuhamasisha wakazi kufahamu kuwa dawa za kifafa zinapatikana kwa urahisi na pia kwa bei nafuu.
Our research that a lot of patients who have epilepsy are undertreated. So we are bridging this gap by providing healthcare training to the health workers in the counties. We'll also be having an electronic medical record system to support the care of these patients, and the participants or the patients will be able to get electronic reminders on the due date for their clinic so that they don't miss out on their appointments, and also to be able to get their refill of the medication.
Vilevile wito umetolewa kwa jamii na familia za wagonjwa wa kifafa kutowatenga na kuwaonyesha upendo ili kuondolea hali ya unyanyapaa.
Na tukiwa hapa Busia County, tungependa kuambia ya kwamba kifafa si uchawi. Kifafa inaweza dhibitika, kifafa inaweza kuwa managed. So tunaomba ya kwamba watu wataenda kwa mahospitali, watafute matibabu, kwa sababu Tukiingia kwa vitu nyingine itatushinda kudhibiti huu ugonjwa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.